Kwa vile ushuhuda hizo nimeona shetani kumbe alinyemelea wapendwa wiki leo ni siku gani, lakini ushuhuda imetuambia kwamba Mungu aliwasaidia wakafanya nini? Wakamaliza vyema, waliona ushindi wa Mungu, si ndio? Pigie Mungu makofi kwa hayo yote. Hallelujah. Okay, mimi naitwa Subiri Lulu. I'm saved. I got saved when I was a youth, but now I'm a mama. Na bado nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nawakaribisha wote sasa hivi, lakini sasa tutashare the word of God like mama Msanana ametuombea, tutashare neno la Mungu, na kweli neno la Mungu ni mkate, neno la Mungu ni njia, neno la Mungu ni mkate. Ana mama anataka kusema kitu. Sema jambo. Okay. So nawakaribisha wote tusikie neno la Mungu, na neno la Mungu inafaa. Tell your friend neno la Mungu inafaa kwa wakati wote. I just want to start by a short story, a very short one. Nataka kuanza na story fupi, historia fupi kidogo. Tulikuwa huko Uasin Gishu before, kabla tujakuja hapa, na tulikuwa na mtu mwingine. Huyo mtu alikuwa ofisa mkubwa na ungejua. Alikuwa anaonekana tu mchafu mchafu, alikuwa tena amesoma, ako na mabarua zake. Lakini shetani alimgandamiza. Yeye alikuwa mkunywaji wa pombe chakari. Amen. Alafu ni kama Mungu alikuwa anampull tu pole pole akaribia na Mungu. Kuna siku moja akakuja kwa kanisa yetu, nafikiri bishop anakumbuka, nimeendelea kusema hiyo story kidogo tu. Akakuja kwa kanisa yetu, akataka kuja mbele kwa madhabahu, lakini akasimamia huko, hakukanyaga the rest part. Akarudi. Akaenda hivyo tena siku nyingine, sasa anakuja kama ni mlevi. Sasa kumbe tulikuwa tukapata mzigo na tunaendelea kumwombea na mchungaji. Kuna siku tukaenda kwake. Tukaenda sasa tuombee huyu mtu, twende tuone. Tukaenda tukaongea naye tukampata na mke wake alikuwa mwalimu, but the man was an officer, agricultural officer. Alafu nao mume wake akatuona akatukaribisha. Sasa tukaingia tukaanza kuongea naye kidogo, akatoka akaepa tu nje, akatoka nje kidogo. Tunasema mtu ameenda wapi? Tulikuwa tunaministia yeye. Alafu kurudi ndani akatuambia kitu ajabu. And that hiyo ndio ilifanya about turn yake. Anasema alipokea Kristo Yesu na sasa alikuwa anasikia kulia na akaogopa kulia mbele ya nani? Mchungaji. Akaenda nje. So kurudi akasema, he said it in English, nitasema kwa Kiswahili tena. Ati I have been evading this Jesus, but today, ama it was evening, this evening I've met with Jesus face to face. Bwana asifiwe. And that was an about time. This man akageuka, Mungu akambadilisha. Alafu sasa after getting Jesus Christ, baada ya kupokea wokovu, akakuwa anang'ara, akanona. Tukaanza kuona ufisadi ndani yake. Amen. Sasa mnaona. So that's a story I wanted to say. But it is imekuwa accompanied to what we are going to share. We are going to share from very many verses, but others maybe I will not explain so much. Sasa nikasema because sasa tumeenda, lakini saa kwenda si na Yesu, because tumefanya yetu pia, Mungu pia tupee nafasi yake. Wangapi wanaamini na mimi? Tutasoma verse ya kwanza, or the first book, tutasoma First Chronicles chapter 4 verse 10. Mambo ya Nyakati ya Kwanza 4:10. Mambo ya Nyakati ya Kwanza 4:10. Naomba mtu anisome kwa Kiswahili. Yangu niandika kwa English, but I'll be speaking in English at times, maybe mostly ni kwa Kiswahili. Oh, iko pale, asante sana. Tunaweza soma ati huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu na mkono wako ukawa pamoja nami. Unaweza soma. So nataka kusema tu kwamba huyu Jabesi naye alikuwa amezaliwa vile nakiri, alikuwa amezaliwa na mamake, na mama yake alimzaa.
Uchungu sana, na alikuwa maana yake kwa tabu nyingi. Wamama mnajua jinsi ukiwa mjamzito vile watoto wengine tunaumwa sana, na sasa unazaa mtoto huyo pengine unapasuliwa, pengine hata damu inaisha, vitu vingi unapitia. Wamama wanaelewa hiyo vizuri sana. So ilikuwa vile vile kama mamake Jabezi akalilia Mungu. So Jabezi vile alienda kukua kwa kijana, akasema kwamba akaomba Mungu, God, may you enlarge my territory, bless. Akaomba Mungu afanye nini? Ambariki na kupanua nini? Mipaka yake. And indeed God did that. Mungu alifanya hiyo. So what do we learn from this? Tunajifunza kwamba Mungu wetu ni Mungu ajibuye maombi. Amen. That's one thing. Kitu kingine ni kwamba Mungu wetu ni yule Mungu anatoa sisi kwa uchungu. Anageuza uchungu yetu ama kilio chetu inakuwa kwa furaha. Amen. So hiyo ilikuwa tu kionjo. But now we go to the book of Mark. That's our main book. The book of Mark is our main book. Mark chapter 5, kwanza verse 1. Mariko 5 kuanzia 1 tu. Mariko 5 kuanzia 1. Haleluya. Unaweza kwa Kiswahili pia huko juu and then tutaendelea kuona. Mariko 5. Endelea kuona. Okay, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagereza. Eh? Wagerasi. So in English walifika kwa hiyo nchi, in Kiswahili inatuambia hivyo. Na there tunapata kwamba tunaweza endelea kusoma polepole tukiendelea, tunapata kwamba Yesu alipata kupata kijana mwingine hapo, na huyu mtu alikuwa mtu akawa pia na tabu sana kama Jabezi. Jabezi alikuwa na tabu. Yule mtu nimekuhadithia kwanza alikuwa na tabu, na ilikuwa kwa upendo wao. Amen. So hapo naye tunakuta huyo mjamaa, and this man alikuwa anaitwa, okay, kwa English tunasema Gerasenes, na hiyo Kiswahili tunasema hiyo jina. Amen. So huyu mtu Yesu akakutana naye. So when Jesus got out of the boat, verse 2, a man with an evil spirit came from the tombs to meet him. Na this man aliendelea kuishi huko kwa kaburini na hakuna mtu angemfunga. Alikuwa anarandaranda huko anatembea vile anataka. Watu, which means watu walijaribu kumfunga lakini haingewezekana. Not even with a chain. Sasa kuna siku pia nikaona kuna mwendo wa simu mwingine alikuanga huko upande wa kwetu, kwa barabara ukitembea kwenda kwa soko yetu huko kwa our center penye nimezaliwa. So tulikuwa tunapita barabara alafu teremka kabla hujafika kwa center, there's a man who lived kwa kando kando ya barabara, na watu waliogopa sana sana huyu mtu. Na nilikuwa nasoma hapa na nikakumbuka yule mtu alikufa kitambo, when we were still children, alikufa kitambo sana. Huyo mtu alikuwa kama kichwa amechanganyikiwa. And then angekuja saa zingine ukipita hapa kuone, anakuja kutafuta anapanga. Watu walikuwa wanakimbia. Na kweli mimi ndani yangu niliogopa sana. And I used to fear kabisa nikuteremka hapo kwenda. Na kisha hata yule hayuko. So kuna siku alikuwa anafungwa, anapelekwa Mathare huko, anafungwa, akirudi watu wako tuna uoga mingi. Sasa ile hayuko, watu wako na furaha. Kwa vile the terrorizer hayuko. Mwenye alikuwa analeta shauku mingi, uoga mingi, hakukuwa. But when he's there, so huyu mtu naye ni kama alikuwa kama this, the person we are reading here. Na this person ndio anasema, and verse 3 apita alikuwa anaishi na angefungwa. And then verse 4 kuendelea, alikuwa mara nyingi amefungwa mkono yake na miguu, but he tore the chains apart and broke the irons on his feet. Imagine, huyu mtu alikuwa na nguvu. Wanamfunga hata na iron, Eh? Na alikuwa na hizo vitu, akiamua mbele kunyorosha pengine mkono hivi au mguu, ina fell apart, inaanguka, inakuwa broken. No one was strong enough to subdue him. Hakuna mtu angepatikana kuwezana na huyu mtu. Mtu kama huyo akiwa kwa area yenu, jameni, mtaogopa, si ndio? Hakuna, hawezi fungwa. Na sasa unajua akili yake pia haifanyi kazi. Now I can say this man was living a hopeless life, hopelessness. Maisha yenye haina tumaini, maisha moiwai, maisha ya kuchokesha mtu, maisha yenye hata mtu anashindwa kujielewa, hapo anajielewa. But Biblia inasema in verse 5, night and day among the tombs and in the hills he would cry out and cut himself with stones. Jamani, hapo nilisoma nikahurumia huyu mtu. Usiku mchana huyu mtu alikuwa analia, anajikata. Kumbuka tu mtu akili hata haifanyi kazi. How, I don't know. Vile alikuwa anajikata, pengine mwili iliisha tu, anajikata kata nao, unaona? Anajikata kabisa. Day anajikata. Usiku na okay, anajikata kabisa. Jua alikuwa anajikata na nini? Pengine by stones. Yeah, with stones imesema hivyo. Biblia imeandika. Okay, thank you. Alikuwa anajikata na mawe. Unajua mawe, umewahi kutembea penye iko mawe? Mawe zingine ni sharp. Ukijikata ama mwenyewe ujigonge tu hivi kidogo. Umejigonga, ulikuwa na umejikwaa, ulikuwa unatembea ukajikwaa. Damu inatoka, utasikia uchungu mpaka unaweza kaa chini. Wangapi wamewahi kufeel that? Wangapi wamewahi kujikwaa kwa mawe? So Jesus. Amen. We thank God for Jesus. Tunashukuru Mungu kwa Yesu. When he saw, verse 6 that is, when he saw Jesus from a distance, he ran and fell on his knees in front of him. And he shouted at the top of his voice, "What do you want with me, Jesus, Son of the Most High God? Swear to God that you won't torture me." For Jesus had said to him, "Come out of this man, you evil spirit." Nitasoma kwa Kiswahili pia. Then Jesus asked him, "What is your name?" "My name is Legion," he replied, "for we are many." And he begged Jesus again and again not to send them out of the area. A large herd of pigs feeding on the nearby hillside. The demons begged Jesus, "Send us among the pigs, allow us to go into them." He gave them permission, and the evil spirits came out and went into the pigs. Wanaweza kwa hiyo story na story kabisa. But what I want to emphasize is, kile nataka kukazia hapa ni Jesus is so good. He came to set the captives free. Yesu alikuja kuweka wale wameshikwa mateka nini? Huru. Na huyu mtu alikuwa ameshikwa mateka. Hapo anajielewa. Anajikata. Wewe a normal person, can you unasajikata? Mtu akili timamu, kweli unasajikata na mawe? Huwezi. But this man kweli alikuwa na, I mean, maisha yake ilikuwa hopeless. Alikuwa hana tumaini. Hakuwa anajielewa kama hata sijui kama alikuwa anasikia uchungu akijikata, I don't really know. Okay, but kile nataka kusema hapa in verse 6 is that when vile wakati aliona Yesu from a distance, huyu mtu unaona Yesu wetu anatambuliwa hata na wale akili imeenda kasoro. Hata aliona Yesu kwa a distance, eh? Atumia ukithrow stone, I don't know. Maybe naona manyumba zingine hapo pale kwa nini? Huko post office na so naona kwa so hizo nyumba, let's say niko hapa ama Yesu alikuwa hapa na huyu mtu alikuwa kule, akaona Yesu and recognized, aligundua huyu ni mtu tofauti. And ati he fell on his knees in front of him. Hiyo ndio ilinigusa. How did this man know that this kwa huyu mtu I'll get relief? Mbele huyu mtu atanipea nini? Uponyaji. Atanirudishia nini? Hopelessness yangu, ata restore to be hopeful. Atanipea tumaini. How did this madman know? And yet he was cutting himself, crying. People are trying to bind him. Watu wanajaribu kumfunga na chains. Inakatika. Alikuwa na nguvu ya ajabu pia na yeye. Amen. Na kwanza akakuja kwa Yesu at a distance, akakuja, which means I think alikimbia. Alichoka. This man alikuwa tired. Alichoka na hiyo hali. That time aliona Yesu ni kama Fahamu ikaanza kurudi kidogo. Akakuja akajibwaga mbele ya Yesu. And this is a sign of worship. Amen. This man alijibwaga kwa miguuni pa Yesu. Hakupiga Yesu. Na maybe wengine walikuwa hapo watampiga. Yeye alikuwa humble. Yesu alimuhumble tu mara moja. Na akakuja akapea Yesu, akashout. Alichoka. Amen. Well, how many times uko kwa hali situation nyingine yenye unasikia umechoka, that you go to the Lord and you cry out, you pour your heart to God. You pour your heart to God. Mungu wangu, hii situation niko nayo, maybe ugonjwa imekupata, umejaribu, umejaribu, imekushinda. Maybe hata ufukara tu, hata kuna mtu mgonjwa kwa kwenu, hata hali yako, hata watoto wako. And even okay, come to the mother now. Mama, si mtu huyu alikuwa na mama yake, alizaliwa, si ndio? Yes, alikuwa na mama na baba, alizaliwa. Now you can imagine how the parents alikuwa anasikia. Unaweza, I don't know, kama ingekuwa wewe, this is the parents, surely we feel, si ndio? We feel. And this man now, I don't know parents wake walikuwa wapi. Pengine saa zingine hata hawakujua penye yako. Pengine alienda mji mwingine mbali na kwao. Walikosa, unajua kwa hiyo hali mama huwezi lala. Unaomba, unaangojea ajue atakuja nini. Hata pengine alikuwa anamleta letwa baadaye nyumbani, wanamfunga, hata wakimwona tu, hata kwa hiyo amechaka hivyo, anajikata. But maybe walikuwa na furaha, mtoto wangu. Mama, tumbo ile ilisabu mama, huyu mtu. Okay. So hapo we learn that Jesus restores. And Jesus, when he does for you something, you are going to get it there. You have got to worship him. Una worship. It comes automatically. Amen. To cut that story short, huyu mtu ati sasa Yesu akamaliza kudeal na yeye, hizo akataka kuenda na Yesu. Yesu akamwambia, nimalize tu nifike that verse. Okay, verse 9. Then Jesus asked him, "What is your name?" "My name is Legion." For he replied, "For we are many," tuko wengi. And he begged Jesus again, again. And then a large, okay, I wanted this part. The demons begged Jesus. Kuna pale nataka tuwapate. Okay. Okay. Jesus, huyu mtu alikuja kwa akili yake ilikuwa restored. Inasemekana kwa verse 15. When they came to Jesus, they saw the man who had been possessed by the legion of demons sitting there, dressed and in his right mind, and they were afraid. Can you pray? Thank God. We praise the Lord. The man was dressed, which means ile akiwa huko jangwani ama kwa pale pa mawe panajikata, hata manguo haikuwa. Alikuwa anajikata miguu na rarua. Alikuwa akili ilikuwa inafanya kazi. Angeelewa kwa hata ako uchi. But when he met Jesus, he was now dressed and in the right what? Mind. The man was restored. Akili yake imerudi kwa kama wewe tu. And then those who had seen it told the people what had happened, the demon possessed man, and told about the pigs. Then the people, verse 17, nataka, okay, verse 18. As Jesus was getting into the boat, the man who had been demon possessed begged to go with him. Hapo nilikuwa nataka. Verse 18, Mark 5 verse 18 and 19. Na huyu mtu Yesu alikuwa anaenda kwa kupanda maziwa pena kazi yake anaenda kazi. Alikuwa very busy doing the work of God. Sasa amemaliza hiyo ameenda pale pengine na huyu mtu akamfuata. The man begged to go with him. Tena nataka kusema kwamba huyu mtu aliomba kwenda Yesu. So I want to say this. I was learning that mtu kama ulikuwa unateseka kama huyo na umeet Yesu na Yesu akufanyia mazuri, jameni, utafuata Yesu. Amen. Utapenda Yesu, you long to be where Jesus is. Alitaka kufuata Yesu. Na Yesu alisema nini? Hebu verse 19 nasema Yesu, Jesus did not let him. Yesu hakumkubali. Akamwambia immediately kwamba go home to your family, tell them how much the Lord has done for you and how he has had mercy on you. So the man went away and began to tell in the Decapolis, verse 20, how much Jesus had done for him, and all the people were amazed. Amen.
Amen.
I'm learning another point here that when Yesu akutendea makubwa kama huyu mtu kweli ilikuwa makubwa. Akatamani kuwa na Yesu, alipenda Yesu, he wanted the company of Christ because only Christ restored his life. Only Christ gave him hope. Amen. And now Jesus told him, go and tell it to your people. Na huyo mtu alitii. Amen. We learn here utiifu, kutii. What the word of Jesus, go and tell your people. Angekatalia sawa, do yes, but we learn also kutii. Kutii ni bora. Akatii, na Biblia inakiri kwa verse 20, akaenda akaanza kusema kile Yesu amemtendea. Na all the people were amazed. Amen. Yesu anafanya maneno yenye inatu amaze. Tena ina amaze others, inashangaza. Tell your friend, Yesu anashangaza. Yes. So I want us, as we continue, let us, even myself, I look unto Jesus' cross and the work that Jesus did for me on the cross. And I should realize that there is no hopelessness to that person who comes to Jesus. God restores, and God will turn your way, turn your life, is life away. Ile wimbo tunaimbaga. He turned my life around, eh? Show me the way and so on. Kuna wimbo tunaimbaga hivyo. And this is what Jesus did to this man. Na kitu tena sema huyu mtu ali evangelize. Amen. Huyu mtu the legion, alisema jina yake ni legion because they were many. Kulikuwa na demons mingi kwake. Alikuwa anafanya kata jielewe, anachanganyikiwa. So akasema go and state out. So this man went na akasema, Biblia inakiri in verse 20 ya ukweli kweli alienda akasema kile Yesu amemtendea maajabu. Amen. Maybe sasa we continue, as we continue, unaangalia pia kila mtu upicture, angalia, tazama tu hata kwako, maisha yako, what is really there. Ile inafanya maisha yako inakuwa hopeless. And to make it more hopeless, there is this woman, the woman who had the flow of blood for 12 years. This woman alikuwa pia hopeless. Alitumia pesa yake mingi sana. Biblia inakiri kwamba alikuwa na many doctors. We find it in the book of Mark, that Mark 5, ukiendelea kusoma hapo chini. Huyu mwanamke alikuwa anafanya nini? Anatoa, yeah, it is in Mark 5 verse 25. Mark 5 verse 25. And everyone was there, Mark 5:25. Umetuwekea na Kiswahili pale. Pale, asante. Huyu mwanamke alikuwa anatokwa na damu, alikuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12. 12 good years. Mama kumbuka tu 1 year, I mean 1 year from January to December. Come February, January, mpaka December, January to whatever, and again multiply by 12. This lady suffered. Na unajua hata saa zingine hata tu nini, ukikata kidole damu itoke hata kidogo, hiyo damu ikiganda inanuka, si ndio? Yes, haina harufu nzuri. Now you can imagine this woman, eh? How she was feeling. This woman alisuffer. Na hakuna, I'm sure, niko na hakika hakuna mtu angetaka kukaa karibu na yeye. Hakuna. Si ni kweli? Kwa hiyo mnuko wa damu, mnuko wa damu ni mbaya sana. Sasa this one alijaribu, hakuwa anapata uponyaji. Suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had, yet instead of getting better, she grew worse. Imagine. Pesa yake yote alikuwa anaweka kwa bank, pengine hata aliuza shamba, hata watu wao sijui pia alisaidia na haikumsaidia. But anyway, my theme was, I didn't say it, Paul, my theme was, I wrote it this way as I was preparing this message. Jesus, the solution provider. Jesus, the solution what? Provider. In all these characters tumesoma, Jabesi, ama tena this the legion, tumekuja kwa huyu mwanamke mwenye alikuwa na damu, inatokewa na damu for 12 good years. Biblia inasema she could not get better.
But she grew worse. Hali yake ikaendelea kuwa mbaya na mbaya. Mama, haijalishi. Yes, unaweza kuwa na hali mbaya mbaya mbaya, umejaribu vile unaweza, lakini huoni njia, huoni matokeo mazuri, huoni success. Try Jesus. Amen. Hata baba pia, I'm not talking only to mamas but even to babas. Kila mtu tuambiwe now because the word. So pengine hata kuna hali yenye umejaribu, unawaza, inakupa stress, you don't know what to do, hujui la kufanya, but just try Jesus. This woman tried Jesus. The Bible says how she did it. Verse 27. When she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his robe. Imagine. Ati umati wa watu. Yesu alikuwa na watu wengi walikuwa wanamfuata because kwa vitu vizuri alikuwa anatenda. So huyu mwanamke akakuja, when she heard about Jesus, sijui alikuwa wapi, akapenye bahati nzuri, to thank God for this woman. I think God purposed Jesus apite that side, ndio mwanamke akutane na mwanamke huyo apate uponyaji wake. So when this woman akakutana na Yesu, akasikia Yesu hapo, akajikokota akajikokota kwa hiyo hali yake, pengine hata sijui damu ilikuwa inamwagika because sasa hapo ameponywa, unaona, na hiyo hali pengine hata kwa mguu, pengine inaondoka kwa nini, kwa what, kwa viatu. That is why this woman angeenda direct mbele ya Yesu hivi, yeye akajikokota tu, akanyosha tu mkono, harufu yake ilikuwa inatoka mbali. Amen. Akanyosha mkono hivi akagusa pinde la nguo la Yesu, na akaenda tu, I think akarudi nyuma. So, watu wataniona mimi mwanamke mchafu, maybe watu walimjua tu. So akarudi nyuma. Na Biblia inatuambiaje? Biblia inatuambia verse 29. Immediately her bleeding stopped and she felt in her body that she was freed from her suffering. Immediately. Tell your friend immediately. Mwambie wenzako Jesus atakupea uponyaji immediately nini? Mara moja, asante. Mara moja. Akagusa tu upinde wa Yesu. Hata Yesu hakuongea na Yesu. Hakutaka kumuona uso wake. Sasa alikuwa anahudumia umati huko mbele, yeye akakuja nyuma. Because the Bible says alienda behind, nyuma. Unaona? He had a great, we learned that this woman had also, alikuwa na nini? Alikuwa na imani. Alikuwa na great faith, imani. Nikishika tu pinde la nguo peke yake. Imagine nguo inaponyanga. Sisi tunataka kuwekelea mkono na miguu na kusindiliwa na mafuta ile ya nini? Ile ya kupakwa hapa, anointing iteremuke. This woman, anointing iteremuka kutoka kwa Yesu kwa nguo yake na to the stomach. Because hapo ndio ilikuwa damu inatoka. Ikafika pale na ikakauka. Damu haikuonekana, tone la damu since that moment, tangu saa hiyo, na akapona. Then at once Jesus realized, so we can learn great faith also there, imani. Tunataka imani. Ili pia tu Yesu atupee kile tunataka. We need to get what? We need to have great, great faith. Kuamini kabisa ya kutosha. Hakuna doubt, unapokea mara moja. Amen. Verse 30, at once Jesus realized that power had gone out from him. He turned around in the crowd, asked, "Who touched my clothes?" You see the people behind the disciples. Unaona watu ni wengi. Yesu, mbona unasema kwamba mtu amekugusa? But obvious, kuna siku tukaenda kwa mkutano wa Bonke huko nini, huko Eldoret. Tulikuwa bado tunakuja hapa. Watu walishona. Na kweli mtu amepita ile teremka teremka, panda panda, walikuwa naimba tunapanda na kuna mtoto kwa mgongo. Sasa kweli hata huwezi kujua kama mtu alikugusa, si ndio? Huwezi kujua because wewe mind yako iko huko. Hata lakini hata mimi nikakuta mtu alipita kumbe akanifungulia pochi yangu. Akachukua vitu vingine. Sasa huyu naye yeye alishika akagusa hiyo pinde la Yesu. So wanafunzi, hey, Yesu. You see the people crowding against you, verse 31. His disciples answered, and yet you can ask, who touched me? Jesus kept looking around to see who had done. Imagine. Imagine. Yesu alienda kutafuta nani aliniguza. Umati ni tele tele. Kama hii mkutano wa kina nani? Wa politician sasa. Ukiweka kwa runinga watu wamejaa.
Vichwa ya watu. Watu wamejaa kabisa. So Yesu anatafuta, imagine, mimi akamwambia wafuasi wake, mimi mnasema kile hujui. Mtu ameniguza. Nyinyi hamjui, mbona hamkuguzwa? Nguo yenu hamko. But you see now, najifunza hapa, there was something special ilitoka kwa Yesu. Power. Power came from Jesus ikaenda kwa huyu mwanamke. So we learn that our Yesu wetu ako na nguvu. Yesu wetu ako na nini? Nguvu. Nguvu ya ajabu yenye inaponya hata kama uko katikati ya umati. Unaona wapendwa, kama uko katikati ya umati, haijalishi watu wameshona kivipi. You alone. God deals with individuals. Amen. Mungu anaangalia moyo wako na imani yako. Haijalishi. Unajua saa zingine watu wanapenda kwenda mbele. Ati niende mbele nitafikiwa haraka ama nini. Huyo mwanamke alikuwa huko nyuma na Yesu alimhurumia. Biblia ina record. Zingine hawa that time haisemeki. Itakuwa recorded kwamba Yesu alipona, but this woman met Jesus. Oh God, you are mighty God, you are powerful God. So Yesu akamwambia, daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering. Unaona, Yesu akamwambia enda. But kuna vitu hapa which are related. Kwa election alikuja akajibwaga kwa Yesu. This woman akakuja kujibwaga kwa Yesu. And then come to the Samaritan woman, I'm about to finish. Come to the Samaritan woman. We go in the book of John chapter 4. John chapter 4, Samaritan woman, yeye naye ilikuwa maajabu. Jesus restores, anarejesha kile shetani amechukua. Yesu anarudisha. Lakini we learn vitu vingine tunataka tufanye ndio Yesu afanye nini? Arejeshe. This woman, book of John, tuweke John chapter 4. Hii ni hadithi mrefu sana, but I'll cut it short. Kuna specific things nataka hapo. John chapter 4, tuseme verse, John chapter 4. Okay, verse 6, 5, 6, verse 5, 6 nituambie vile ilianza. Jacob's well was there. Hiyo well ya Jacob alikuwa na verse 7, tusome verse 7. When the Samaritan woman came, okay, akaja mwanamke Msamaria, alikuja kutega maji na akamwambia, nipe maji ninywe. Tunajua hiyo story. Ni hadithi mrefu, nitasoma baadaye, na cut too short. But it was a woman. This woman alikuwa anakuja kutega maji na pia alikuwa anakuja kwa wakati ile sababu watu wengine wametega maji, na alikutana na Yesu. Na kuna kitu moja tu nataka tuone hapa. Yesu akamwomba maji, akasema, sisi wa Samaria, Samaritans and the Jews, we don't, hatuingiani vizuri. We are not friends, maybe we are enemies. How unaniulizaje nikupe maji? Yesu akamwambia verse 10, if you knew the gift of God and who it is that asks you for a drink, you would have asked him and he would have given you living water. Sir, the woman said, you have nothing to draw with and the well is deep. Where can you get this living water? Mwanamke anajua, na je, nitapataje hii? Ananiambia kwamba nikipata hii maji anataka kunipea, hata sitasikia kiu tena na wala sitarudi kwa hii well ku draw water. Tunaona Yesu alikuwa anataka kupea maisha mazuri. Okay, verse 12, okay, verse 15. The woman said to him, Sir, give me this water so that I won't get thirsty and have to keep coming here to draw water. He told her, go call your husband and come back. That's verse 16. Tuweke hapo. Verse 16, 17 ndio nataka sasa. Kwa Kiswahili, verse 16. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume. Amen. Mwanamke aliconfess, alisema ukweli. So kwa Mungu tunajifunza pia kusema ukweli ni kitu bora. Kusema ukweli, uconfess, to say I've been living such kind of life. Yes. Yesu kweli sina mume. Yesu I think Yesu alikuwa anamjaribu kupata kwamba this woman ako mwaminifu. Alitaka kujua kwa huyu mwanamke, je, anasema ukweli? Because I'm sure Yesu alijua kwamba hana nini? Mume. Na Yesu ambaye anamtuma, go bring your husband. Akamwambia Yesu nini? I have no husband. Sina mume. Na Yesu akasema, you are right when you say you have no husband. Verse 18. The fact is you have had 5 husbands. The man you now have is not your husband. What you have just said is quite true. Sir, the woman said, I can see that you are a prophet. Hapo pia mwanamke Yesu anakwenda naye akatambua kitu special kwa Yesu. Imagine. Kama yule nini? The legion. Huyu pia akatambua kuna kitu special, anaongea na a special man. A special what? Man. Mwanaume maalum. Mwanaume special ni Kiswahili. Ha? Mnisaidie. Special is English. In Kiswahili mwanaume aina gani? Special kama maalum. Asante. Mwanaume special. I can see you are a prophet. Aliremark kwamba Yesu ni nini? Nabii. Na indeed, is Jesus a prophet?
Yes.
Yes, he is. Alitambua. Na nani alimwambia kwamba Yesu ni nabii? Roho wa Mungu alimhudumia na kusikia vile Yesu alikuwa anaambia.
Hallelujah. Yes.
Okay. Then I want to say this. Verse 21. Jesus declared, believe me, woman, a time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem. You Samaritans worship what you do not know. We worship what we do know.
Yes.
What we do know. For salvation is from the Jews.
Hallelujah. Come on.
Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth.
And
For they are the kind of worshippers the Father seeks.
God. Yes.
Amen.
Amen.
What are we learning? Tunajifunza nini tena hapa? Tunajifunza kwamba huyo mwanamke akapata, Yesu akamwambia kwamba because kwa ukweli wake, kwa ukiri yake kwamba hana mume, hiyo ilikuwa ukweli. Na ikapendeza Yesu, akamwambia the time is now, even it is now.
Hallelujah.
Ni wakati kama huu. Na Mungu anatafuta watu wenye wamama watamwabudu kwa roho na kweli, wazee wataabudu Mungu kwa roho na kweli, vijana, hata watoto.
Yes.
And the time is now.
Yes.
Those who don't say uongo, watu waseme uongo.
Yes.
This woman akakiri kwamba hana mume.
Hallelujah.
I just want to say that like the Bible say, Yesu ni mwanaume special. It's not like the men. This woman has been living also a hopeless life. Huyu mwanamke pia kabla akutana na Yesu pia alikuwa anaishi maisha ya kujificha jificha.
Yes.
Maybe alikuwa anachukua wanaume wa watu, sijui. Those husbands yote, sijui ilikuwa wana husbands wa watu gani. Ndio ilikuwa watoto gani, wanaume wa mama gani? But this woman alikuwa anaokota tu hawa, anaokota hawa. But meeting Jesus, the life was changed. Turning, Jesus changes our life what?
Hallelujah.
Around. Bwana asifiwe sana. So, haijalishi. Unaona? Haijalishi, nataka nimalize tu, I'm just finishing. Haijalishi your hali. Haijalishi hali yako. It does not matter your situation that you are in. Haijalishi. Watu wanaweza kudharau. Unaweza kuwa hata unanuka. Amen. Inaweza kuwa hata tabia yako, hey, imeoza.
Yes. Ndiyo baba.
But when you realize, come to Jesus and confess.
Number 4.
Useme ukweli mbele ya Mungu. God, it is true. It is true kama ni a liar, I'm a liar. You say, ni muongo. Mungu, it is true niliiba. Mimi nilichukua kitu ya fulani kuiba. Mungu, ni kweli mimi nilichukua mwanamke fulani ama mume wa fulani. It is true, you confess. Because it's a hopeless life. Bwana asifiwe sana.
Yes.
But now you come to Jesus, tell Jesus the plain truth. Unaambia Mungu ukweli. And Jesus will say, it is now the time. This time let me say. Now this woman, something blessed is, which is blessing my heart, is that this woman also
Yes.
Something great. Okay, this man verse 28. Kiswahili verse 28, hebu tuambie hapo. Kuna kitu mzuri hapo nataka tujifunze pamoja. Na nami pia naomba Mungu anisaidie vile huyu mwanamke aliamua, the Samaritan woman. Verse Mark 1, no, John 4 verse 28 and 29. John chapter 4 verse 28 29 inasema hivi, tumeambiwa pale. Then moving the word. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, "Njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo?" Amen. Tupige Mungu makofi. Huyu mtu alikuwa anaendelea kutambua Yesu, alikuwa anaendelea kutambua Yesu mara kwa mara, step by step. As Jesus was talking to her, alikuwa anagundua, alikuwa anagundua. Amen. So akamwambia ati inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo. This woman also went and evangelized. Bwana asifiwe sana. Jameni, na sio kila mtu, hata mimi hey, I got touched. I told God, surely hata mimi kuna vitu Mungu amenitendea. I couldn't keep quiet. Hata sasa kuja kutangaza mbele ya watu. I just go to a place, I tell God, thank you, thank you, thank you, thank you. God is a great God. What he does, no man can do. What God does, hakuna mtu anaweza fanya nini? Tenda. Anatenda maajabu. So akasema, come and see a man who told me everything I have ever did. Could this be the Christ? Unaona? Kuja njooni muone mtu. Come see a man. Ameniambia maneno yangu yote. What I've ever did. How I have ever lived. Amen. Wewe jikuja nao hapa hakuna mtu anaambia. But Jesus knows. Kila kitu yote tunapitia tumetenda, Yesu anajua. Na yeye yuko tayari because that's why he came. You see the book of Luke, is it 4:4? Kuna Biblia inasema, I think it is that place, I don't know. Penye inasema kwamba the Spirit of God, that's the book of Isaiah, is it? When Jesus read, akasema, the Roho amenitia nini? Mafuta. The Spirit of God is upon me to set the captives free, to bring glad tidings, to kuleta habari njema kwa wale wamegandamizwa na ku set them free. Jesus, these are the works, what we read are the works of Christ Jesus. Kazi ya Yesu Kristo anatenda. So nataka tuangalie kila mmoja wetu. Piga darubini kwa maisha yako, uone kile Yesu amekutendea. Ama piga pia picha kwa maisha yako. Ona tu what you are going through. And gather the faith. Chukua imani. Kama Jabez hawa, kama the Legion, kama the Samaritan woman, kama huyu mtu gani tena, this woman who had the flow of blood for 12 years, waligather imani. Akasema leo nimechoka. Nimechoka, nimechoka. Zacchaeus yeye ndio huyo alikuwa mrefu, akapanda juu ya sycamore tree, mkuyu, mti wa mkuyu. Yesu akamwambia, come down today, salvation in your house. Amen. So Yesu huyo anatujua vizuri sana. Na what we need to do is have faith. We need to humble ourselves. Eh? Hata Jairus, the ruler, yule anasema kuna pahali siku naye hakuna na Yesu. The daughter was very sick. And this Jairus akakuja naye and he also fell at Jesus' feet. Wangapi wanakumbuka hii story ya Jairus? Binti yake Jairo. Akaomba Yesu amponye na Yesu kweli alienda. So we need to worship the Lord, we need to go at the feet of Jesus and our problems will be solved, okay? Yesu ataleta suluhisho. Provided you got faith, you are humble, you are also unatii na pia Unasema ukweli na unaabudu Mungu vile walifanya. They came at the okay, there's something common in most of these characters. They fell at Jesus' feet. So, wapendwa, let us also learn to go to Jesus with our problems, with all the awkward lives we have, to go and confess, tuseme mbele ya Mungu, Mungu niko hapa. Maybe hata wewe uko una mtoto, unatafuta unatafuta upati mtoto. That one to Jesus is not difficult. Amen. Kumbuka nani? Hannah, in the book of First Samuel. Hannah, yeye nani alikuwa anamuingilia mara moja tu bure? Nani? Penina, the co-wife. Lakini yeye hakuona hiyo. That is the Old Testament, the book of Samuel. Hakuona hayo yote matusi yenye.